MwAnA kweTu alitembelea idara ya afya ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara ili kujua kinachoendelea katika idara hii ya umma inayoshughulika na sia za wananchi wa mkoa wa Mara. Hapa alipokelewa na wafanyakazi wa idara hii wakiwamo wahudumu, wauguzi, makatibu wa afya, wafamasia na matabibu kadhaa wakiwa chini ya usimamizi wa Dr. Zablon Elias Masatu, mganga mkuu wa mkoa wa Mara.
Tunashukuru kwamba tumekamilisha zoezi letu la chanjo ya polio raundi ya pili ambayo tumelifanya kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 10 na kufanya mop up tarehe 11. Na katika zoezi hili tumeweza kufikia watoto ambao tulikuwa ni lengo letu la kuwafikia katika mkoa wetu wa Mara.
Dr. Masatu alisema karibu sana MwAnA kweTu. Hapa sisi kama idara ya afya ndiyo tumetoka kukamilisha zoezi la mop up la chanjo ya ugonjwa wa polio awamu ya pili ambayo tulihitimisha Mei 11, 2026. Kwa hakika zoezi hili tumelifanya vizuri huku tumefikia malengo yetu, na kwa hakika tunawashukuru wananchi wa mkoa wa Mara kwa namna walivyojitokeza. Pia shukrani ziende kwa wahisani wote waliowezesha zoezi hili tangu Red Cross Tanzania, WHO, UNICEF na hata wizara yetu ya afya.
Nipende kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, lakini vile nipende kuwashukuru wadau ambao tumeshirikiana nao katika zoezi hili ambao ni WHO, UNICEF na Red Cross Tanzania ambao wanatawi lao hapa katika mkoa wa Mara. Lakini kipekee vile nipende kushukuru serikali ya mkoa wa Mara ikiongozwa na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Kanali Alfred Mtambi. Lakini vile niwashukuru wakuu wote wa wilaya katika wilaya zetu zote ndani ya mkoa wa Mara, na kipekee kabisa niwashukuru wananchi wote wa mkoa wa Mara kwa mwitikio mkubwa ambao wamekuwa nao kuhakikisha kwamba watoto wao wote ambao walikuwa chini ya umri wa miaka 10 wameweza kupatiwa chanjo hii ya polio na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwakinga watoto wetu na kutokomeza ugonjwa wa polio ndani ya mkoa wetu na katika nchi yetu ya Tanzania. Asante sana.
Mtu ni afya kwa kila binadamu. Oh, mama, chakula bora. Aina za vyakula ziko tatu. Kwanza ni kile kinachojenga mwili, cha pili ni kile kinachotia nguvu mwilini, cha tatu ni hasa kinacholinda mwili. Vyakula vyenyewe sasa tunavitaja: nyama na maharage na mayai, mchicha, samaki na maziwa mengi, karanga na ndizi, kabichi na dagaa. Oh, ni vyakula bora kwa jamii yote, vinafaa kula kila siku.
Akizungumza ofisini kwake, mganga mkuu wa mkoa wa Mara Dr. Masatu aliongeza na haya: unajua, ili kufanikisha zoezi la chanjo, kwanza lazima uwe na mahitaji yote ya kufanikisha zoezi kama vile chanjo yenyewe, vifaa vya kubebea chanjo, watumishi, magari na uwezo wa kuifikia jamii pale ilipo, na kisha ni je, mwitikio wa wananchi unakuwaje? Kwa hakika wananchi wamejitokeza vizuri kuwaleta watoto wao waliolengwa katika hili zoezi, na tunatoa pongezi kubwa kwa wananchi wa mkoa wa Mara kufanikisha zoezi, na pamoja tunawapongeza viongozi wa ngazi zote. Dr. Masatu aliongeza kuwa ugonjwa wa polio ulishatokomezwa karibu miaka 20 iliyopita, ndipo mara ya mwisho vimelea vyake vilionekana, lakini hivi karibuni kulifanyika utafiti ikaonekana kuwa kanda ya ziwa kulionekana vimelea vya polio katika maji taka. Hili likasababisha kufanyika zoezi hili kufanyika kwa watoto chini ya miaka 9 na miezi 11.
Sana afya zetu, tuijenge vyema mili yetu. Mtu ni afya, mwananchi elewa, tusiwe wavivu kuzilinda vyema afya zetu. Mtu ni afya, mwananchi elewa, tusiwe wavivu kuzilinda vyema afya zetu. Aha! Jamani, haya Jambo bora la kulitekeleza nchini mwetu hapa Tanzania, tuzilinde sana afya zetu, tuijenge vyema mili yetu. Mtu ni afya, mwananchi elewa, tusiwe wavivu kuzilinda vyema afya zetu. Mtu ni afya, mwananchi elewa, tusiwe wavivu kuzilinda vyema afya zetu. Ikumbuke afya yako sana sana, ukiumwa nenda upesi ukajitibie, sifue nguo zako, safisha chumba chako, mtu ni afya. Ukilinde vyema sana chakula chako, kifunike kwenye chombo kilicho safi, wasituwezi kisiingie vumbi, mtu ni afya. Uwaue mbu wote nyumbani kwako, yachemshe maji ya kunywa kila siku, uoge kila siku, usafishe meno, mtu ni afya. Afya.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Baadhi yenu mtakumbuka safari moja jamaa wa Kenya wakina Tom Mboya hawa walikuwa wana mashtaka, walishtakiwa. Tukasema tuwasaidie hapa, tuwasaidieje hawa? Tufunge. Tukaiomba nchi nzima kufunga siku hiyo, tufunge. Tukafunga. Tukafunga siku hiyo, baada kula. Na siku hiyo ya kufunga tuna mkutano Bagamoyo. Tumekwenda Bagamoyo kwenye mkutano. Saa kama hizi tumeanza mkutano. Tumeshaanza mkutano saa kama hizi. Tumeendelea mpaka labda saa 12 au kabla ya saa 12. Kabla ya saa 12 tumemaliza mkutano. Tumekwenda kwa mzee Mohamed Ramia marehemu. Tumekwenda kwake, ndipo tulipofikia sasa. Niambia mzee, shekhe, una afro? Akaniambia kwa nini unataka? Nikasema kichwa kinaniuma kweli kweli. Ya kichwa kinaniuma sana mzee, nipatie afro. Akaniambia afro ipo lakini huna haraka, hebu subiri kwanza. Tukasubiri mpaka saa za kufuturu zikafika. Tukafuturu vizuri tukesha. Akaniambia bado unataka afro? Nikamwambia hapana, kichwa kilikuwa hakiniumi, kumbe kichwa kinaniuma kile kwa sababu ya njaa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Akizungumzia hali ya takwimu zilivyokuwa, Bi Grace Mgongoro ambaye ni mratibu wa takwimu na utoaji wa chanjo ya polio awamu ya pili alisema kuwa siku ya mwaka walichanja watoto 6417 huku wakivuka lengo lao kwa mkoa wa Mara la kuchanja watoto 105,429 na kuwafikia watoto 148,727 ikiwa ni asilimia 100.31.
Kwa awamu hii ya pili tulikuwa na walengwa takriban 105,429, lakini tuliweza kufikia walengwa 148,727 ambayo ni sawa na asilimia 104. Kwa mkoa wa Mara, mafanikio katika kufikia malengo haya au kufikia lengo ambalo lilikuwa limewekwa ni pamoja na namna ambavyo mkoa ulikuwa umejipanga vizuri katika kuhakikisha zoezi la polio kwa awamu ya pili linafanyika na linafanikiwa katika halmashauri zote za mkoa wa Mara, ambao mafanikio haya yalijikita pia kwenye baadhi ya maeneo ikiwemo eneo la kwanza la maandalizi. Katika maandalizi pia ushiriki wa viongozi ngazi ya mkoa kwa maana ya mkuu wa mkoa, katibu tawala mkoa, lakini pia na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa waliweza kushiriki vizuri, kushirikiana na kushirikishana mambo yote muhimu ambayo yanahitajika kufanyika katika chanjo na kufanya maandalizi yote muhimu ambayo yalikuwa yanatupelekea kwenye mafanikio ambayo tumeyapata kama mkoa hadi sasa. Lakini pia ushirikishwaji wa jamii kuhusiana na uwepo wa zoezi letu la polio kwa awamu ya kwanza, lakini pia kwa awamu ya pili, kwa maana ya wale wenye viti wa vijiji, watu wenye ushawishi wa hudumu wa afya ngazi ya jamii, lakini kata na vijiji kushiriki kindakindaki katika kuhakikisha wanahamasisha na kuhimiza jamii juu ya uwepo wa zoezi ili waweze kuwapeleka watoto kupata chanjo. Na hiyo imetuonesha jamii imekuwa na mwamko mkubwa sana, kwa sababu ukipita kwenye jamii ilikuwa wapo ambao wako radhi kabisa kukwambia afisa au nesi, daktari, kuna watoto kule hawajapata, wako sehemu X. Kwa hiyo hiyo kama mkoa inatuonesha kwamba kumbe wananchi wetu wa mkoa wa Mara walikuwa wako tayari kwa ajili ya kupata zoezi la chanjo. Lakini pia mafanikio mengine katika eneo la maandalizi pia ilikuwa ni kupitia vituo vyetu. Takriban vituo 361 kwa mkoa wa Mara viliweza kutoa chanjo ya polio kwa awamu ya pili, na vyote vimeweza kufanikiwa kutoa huduma kwa watoto, lakini pia kuwaripoti au kuwatolea taarifa watoto wale ambao wamewapa huduma za chanjo, na hivyo kupelekea mafanikio tuliyoyapata.
Kwetu.
MwAnA kweTu.
I don't think there is any country in the world which does not call itself democratic. All countries in the world call themselves democratic. It's a matter first of definition, I think mainly of definition and of what we regard to be the essentials of democracy. We certainly ourselves regard ourselves as democratic. We understand why countries used to the multi-party system don't believe that a one-party system can be democratic, or are rather suspicious of the one-party system. We can't frankly convince them by sheer argument, philosophical argument, that this is possible. Perhaps the best thing is actually to see this thing in practice. What are the essentials of democracy? The essentials of democracy are that individuals should feel unharassed, that they are actually free in their society. Individual. This is the most essential thing. I never see why an individual should not feel free because of a machinery of election. And the two-party or the one-party is really basically a machinery of election. The second one, when it comes to machinery, is that an individual should feel a true choice of the people he wants to represent him in a government where it's no longer possible for people individually to participate in the government. Either sometimes you select parties, sometimes you select individuals. Now, frankly, I don't see why the thing cannot be democratic, simply because sometimes you select a party, which is what the Western countries usually do. And in our own case, you select an individual, the party being given, the party policy.
MwAnA kweTu.
MwAnA kweTu. Akizichambua taarifa hizo, Bi Mgongolwa alisema kuwa Mei 10 mwaka 2026 walichanja watoto 106,722. Mei 9 2026 walichanja watoto 203,201. Mei 8 2026 walichanja watoto 283,629 na Mei 7 2026 walichanja watoto 448,758.
Lakini pia wadau, tumefanya pia kazi na wadau mbalimbali ambao wametuwezesha kufanikisha zoezi hili ikiongozwa na serikali kwa maana ya Wizara ya Afya, lakini pia wadau wetu WHO pamoja UNICEF, Red Cross na wengine wote ambao tumeshiriki na kushirikiana nao katika kufanikisha zoezi la chanjo ya awamu ya pili, chanjo ya polio kwa awamu ya pili kwa watoto wetu katika mkoa wa Mara. Lakini pia utayari wa shule na walimu kuweza kutoa ushirikiano kwa watoa huduma walipofika kwenye mashule kwa ajili ya kutoa chanjo kwa watoto, kwa sababu chanjo hii ilikuwa inatolewa kwa watoto chini ya miaka 10. Lakini pia utayari wa timu za mkoa, lakini timu za halmashauri kuweza kutoa huduma kwa siku husika, lakini kuwa tayari kutoa taarifa na kufanya mapitio kila siku jioni. Kama mkoa tulikuwa na utaratibu wa kufanya mapitio ya takwimu na huduma zilizotolewa sambamba na kubaini changamoto na kuzijadili namna ya kuzitatua zilizotokea kule wakati wa utoaji huduma kila siku mpaka zoezi lilipoisha, kwa maana ya tarehe 7 hadi tarehe 11 ya mwezi wa 5 ambapo zoezi la chanjo ya polio ya awamu ya pili ilikuwa inatolewa. Hivyo shukrani zetu za dhati ziendee mkoa kwa ujumla, kwa maana ya viongozi kuanzia mkuu wa mkoa mpaka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa, lakini pia halmashauri zote 9 za mkoa wa Mara kwa maana ya wakurugenzi, wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri zote 9, lakini pia waganga wakuu wa halmashauri zote ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki kwa kikamilifu kuhakikisha zoezi linafanikiwa, sambamba na kata, vijiji na watumishi wote wa vituo vyetu.
Masatu alizichambua takwimu hizo, alisema kuwa kati ya watoto hao 148,727, asilimia 51 ni wasichana na huku asilimia 49 ni wavulana.
Tunashukuru kwamba tumekamilisha zoezi letu la chanjo ya polio raundi ya pili ambayo tumelifanya kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 10 na kufanya mop up tarehe 11. Na katika zoezi hili tumeweza kufikia watoto ambao tulikuwa ni lengo letu la kuwafikia katika mkoa wetu wa Mara. Nipende kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, lakini vile nipende kuwashukuru wadau ambao tumeshirikiana nao katika zoezi hili ambao ni WHO, UNICEF na Red Cross Tanzania ambao wanatawi lao hapa katika mkoa wa Mara.
Kwa awamu hii ya pili tulikuwa na walengwa takriban 105,429, lakini tuliweza kufikia walengwa 148,727 ambao ni sawa na asilimia 104.
Baada ya MwanaKwetu kukusanya yote haya, ndipo alipoamua kuyatayarisha makala haya. MwanaKwetu anasema nini siku ya leo? Ugonjwa wa polio ni ugonjwa hatari unaoshambulia mfumo wa neva na kusababisha kupooza kwa misuli, hasa kwa watoto chini ya miaka 5. Chanjo ya polio kwa sehemu kubwa imesaidia mno kupambana na ugonjwa huu hatari tangu mwaka 1950, huku sasa vimesalia virusi vya polio vya mwitu, yani WPV1, ambapo vipo nchini Afghanistan na Pakistan pekee. MwanaKwetu upo? Kumbuka, mwitikio wa wananchi ni muhimu wakati wa kutoa chanjo. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na nakutakia siku njema.
Nobody wanna see us together, but it don't matter, no. 'Cause I got you. Nobody wanna see us together, but it don't matter, no. 'Cause us we gon' fight. Oh yes, we gon' fight. Believe we gon' fight. Fight for our right to love, yeah. Nobody wanna see us together, but it don't matter, no. 'Cause nobody wanna see us together. Nobody thought we'd last forever. I feel I'm hoping and praying things between us don't get better. Men steady coming after you, women steady coming after me. Seems like everybody wanna go for self and don't wanna respect boundaries. Telling you all those lies just to get on your side. But I Every right to wanna go. You got every right to hit the road and never talk to me no more. You don't even have to call, even check for me at all. Because the way I've been acting lately has been off the